Mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza na Wakorintho, anawaambia sio kila mmoja anayekimbia huwa ana shida. Watu wanakimbia, lakini tunaenda kukimbilia magari yetu. Watu wanakimbia, lakini tutakimbilia ploti zetu. Watu wanakimbia, lakini tutakimbilia biashara yetu. Watu wanakimbia, lakini tutakimbilia manyumba zetu. Tuko na vitu nataka muelewe, sio kila mmoja anayekimbia anatafuta kitu. Wengine wanakimbia kwa sababu wanadaiwa. Sitaki ukimbie kwa sababu unadaiwa. Mara nyingi umekimbia, lakini leo utaanza kukimbia mbio za mafanikio.
Unapozungumza kuhusu kukimbia, you are just trying to say I am moving. Hatutaki kujua mahali penye unatoka. Anybody can have anything.
Yeah.
Look at child of God. Hatutaki kujua familia uliyozaliwa ndani.
Yes.
Hata kutoka kwa hiyo familia you can become anything. Penye ulitoka hapatusaidii.
Are you ready to run? Are you ready to overtake? Anaambiwa mtumishi wa Mungu Elijah, mvua inakuja na hiyo mvua ni ya kuangamiza. Masaa imefika, kimbia. Manake wale ambao umeitishia mvua wameshajua hiyo mvua ni mingi, wamepanda juu ya magari zao. Wewe hauna gari, utakimbia vipi? Hatutaki kujua wapo na magari mbele yetu, lakini Mungu amesema tuanze kukimbia.
Amen.
Ina maana tunaweza kimbia tukakutana na gari letu kule mbele. Sikiliza mtoto wa Mungu, alipoanza kukimbia mtumishi wa Mungu Elijah, neno la Bwana anasema na Mungu akatia nguvu katika mbio zake. Mungu akatia uwezo katika mbio zake. Mungu akatia nguvu katika mbio zake. Alipoanza kukimbia, tuko na wale waliokuwa kwa chariot mbele, waliokuwa kwa magari na mfalme, wakaangalia nyuma, wakaulizana ni nini kinafanyika kule nyuma. Wakamwambia, sikiliza, yule tuliyemwacha nyuma, ninataka nitangaze kwa mtu hapa, uliowacha nyuma kufanya harusi, uliowacha nyuma kuolewa, uliowacha nyuma kuweka biashara, uliowacha nyuma kusomesha, uliowacha nyuma kuinuka, uliowacha nyuma kununua shamba, uliowacha nyuma kuolewa, ninataka nitangaze kwa mtu sehemu hii, ijapokuwa walikuacha nyuma, watakuona nao.
Jamani, Mungu akupatie kibali.
Walikuona ukiwa mbali, wakuone ukiwa nao. Walikuona ukiwa hauna kitu, wakuone ukiwa nacho. Ninatangaza tena, walikuona ukiwa mbali, wakuone ukiwa nao. Walikuona hauna chochote, wakuone ukiwa na kitu. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, walikuwa wamejua watoto wako hawezi wakalipiwa karo, walikuona ukiwa mbali, walikuona hauwezi ukafikiwa. Ninataka nitangaze maeneo haya, you are the next person online. Esther anaambiwa jipake mafuta na ukimbie mbele ya mfalme, jitilie mafuta na ukimbie mbele ya mfalme. Sio kila mmoja anakimbia atashinda. Ninatangaza Roho wa Bwana juu yako, penye hujashinda wasikie jina lako linatangazwa, jina la familia yenu linatangazwa, jina la ndugu yako linatangazwa, jina la baba yako linatangazwa. Penye hujatajwa, ninatangaza kama nabii wa Bwana, penye hawakupata jina la familia yako, lako litangulie. La Yusufu lilitangulia, lako litangulie. La Daudi lilitangulia, lako litangulie. La Samsoni lilitangulia, lako litangulie. La Abrahamu lilitangulia, lako litangulie. Ninataka nitangaze mahali penye hawakutaka kukuona, Mungu atahakikisha ametia nguvu katika miguu yako, utakimbia moja kwa moja. Walijaribu kumzuia mtumishi wa Mungu anayeitwa Elijah barabarani, wakasema wameondoka na magari, wataondoka na magari, tutaenda kwa miguu. Wataondoka kwa magari, tutaenda kwa roho ya Bwana. Wataondoka na ndege, tutaenda na roho ya Bwana, tutaenda na roho ya Bwana. Walikukataa jana, sio leo. Walikukataa jana, sio kesho. Walikukataa jana, sio kesho. Walikukataa jana, sio mwaka unaokuja. Walikukataa mwaka uliopita, sio leo. Sio leo. Walikukataa juzi, sio leo.
Haya, hey. Aliyekukataa nataka nimtangazie tena.
Sio leo. Unaenda na kibali cha Bwana. Wanaokupiga wanakuchokora.
Amina.
Wanaokupiga wanakuchokora.
Mungu anakupanga sehemu yenye inafaa. Wakikufukuza Mtongwe, njoo Likoni. Wakikutoa Likoni, njoo Ukunda. Wakikutoa Ukunda, ingia Msambweni. Tuko na wakati Mungu atakuweka mahala palipo salama.
An enemy is after where you are running to. Adui anatafuta unakimbia uende wapi. Hiyo achievements yenye unataka kutengeneza kwa boma lako ndio adui anaziharibu kila siku. I want to surprise you. Penye unakimbia kuanzia leo, shetani hatajua location yako.
Adui hatajua location yako. Ai, tunakufunika na mafuta ya Jehova. Ninaomba damu ya Yesu ikufunike. Mahali penye unaenda wasijue location yako.
Watu hawatamani ukae mahala palipo sawa. Ninaomba Mungu akufiche kuanzia leo. Penye unakimbia kuanzia leo,
wasikie tu umefanikiwa. Hai, wasikie nyumba uliyokuwa unataka kujenga imemalizika. Wasione hata mawe yenye unaleta. Lori zinazomwaga mawe, naomba zije usiku. Wasitukie nyumba inapanda juu. Ninaomba ipande juu. Ninaomba hiyo mjengo ipande juu.
Tuko na vitu nataka watu wakupate ndani, sio wapate ukitafuta, wakupate Watu waona wanakupigia simu hawakupati, wakuulize kwa WhatsApp, kwani uko wapi?
ndani.
Mwambie niliendanga Qatar kitambo, niko Saudia kitambo, niko UK
kitambo, niko USA ni mwaka mmoja sasa, niko Germany ni mwaka mmoja sasa. Ninataka wakupate kwa baraka zako, wasijue baraka zako ziko wapi, lakini wakupate ndani ya baraka zako.
Niwaambie kitu, niwaambie kitu. God is going to confuse your enemies.
Amen.
Mungu atawachanganya maadui wako.
Amina.
Hawatajua tarehe unayofanikiwa wala saa unayosafiri. Utakuwa unasafiri ndio wanakuuliza kama unasafiri na ushafika. Ninaomba Mungu awachanganye maadui wako, asiwapatie tarehe, wasiruhusiwe kujua tarehe yako.
Mungu aliniambia tuko na watu wanakimbia, lakini they are going in a function. Ninaomba wakupate kwa mkutano wa kununua shamba.
Amen.
Amen.
I'm prophesying. Mungu akutumanishe kwa watu wazee wa kijiji, sub chief na chief na mwenye shamba, mufanye mikutano na wazee wa mtaa, wakisema tunakupimia shamba lako. That is the first function that God is sending you this year. Hiyo ni function ya kwanza Mungu anakutuma mwaka huu. Watu wamekuzoea, lakini nasema pokea hiyo function, pokea hiyo mkutano katika jina la Yesu. Mungu akupatie mikutano ambayo sio kawaida. The second function yenye naiona mbele yako ni mkutano wa kufanya harusi yako. Wameketi mikutano ya matanga, lakini ya kwako haitakuwa ya matanga, itakuwa ni lini utafanya harusi yako. Ninaomba Mungu akupatie kibali hicho, kizazi chako kifanye sherehe ya harusi.
Unaweza kuwa mama hujafanya,
mtoto wako afanye.
Wanaonunuliwa madera mazuri expensive ni kina nani?
Wamama.
Dera ya 3,500.
Dera ya 5,000.
Sio hii ya 1,000, sio hii ya 300, sio ya 200, sio ya 150.
Dera ile ambayo unashuka nayo kwa gari, wanasema mke wa rais ameshuka. Sikiza mtoto wa Mungu, wanaovalishwa mavazi hayo ni wakina nani? Ni nyinyi wamama mlioko hapa. Ninaomba Mungu ageuze mbio zako. Mungu ageuze mbio zako. Hautakimbia kwa machozi, utakimbia mbio za furaha, mbio za ushindi, mbio za mafanikio, mbio za kusonga hatua, mbio za kuinuliwa. Wale mnaotaka kukimbia leo, achana na fikira za jana. Ulifeli jana, hukusoma jana, hukununua gari jana, hukufanikiwa jana, hukufanya biashara jana. Leo hii mbio zingine zinaanza. Sema on your marks. Watakufata, hawatakupata. Watakufata, nasema hawatakupata. Watakuvizia, hawatakuona. Watakuchungulia, hawatakuona.
Listen, children of God, where are you dashing to? Unakimbia ukienda wapi? Pale umekuwa ukikimbia kama sio sawa, we are redirecting you right now in the spirit of the Lord. Utaanza kuvikimbilia vitu vyako kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Anasema wapo mbioni wanakimbia, lakini wengi wao hawashindi kile wanachokikimbilia.
Nataka uhesabiwe katikati ya watu walioshinda. Wamekimbia sana marathon ya prayers. Just imagine praying for decades without getting what you have been praying for. Praying for decades. Mungu anabadilisha leo hii laini hiyo, uanze kuviona vitu ulivyovipenda. Haleluya. Watu wengi wanatamani kukuona ukilia. Ni mbio tu, ni mbio tu. Watu wengi wanatamani kukuona ukilia, lakini nataka ni mbio tu unakimbia. Leo hii we are redirecting ile mbio katika jina la Yesu.